Mimi naitwa Sai Ruhende, nimeishi Mangungu, kata ya Bukoko, wilaya Igunga.
Igunga
Mi nimeolewa, naishi na mume wangu. Huyu mtoto wangu ni wa tano, ila wa kwanza nimezaa mtoto wa kike, na wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume, na wa nne wa kiume, huyu tena wa tano wa kike.
Sawa.
Nilijifungua mtoto mwezi wa 12 mwaka jana. Huyu mtoto nilijifungulia hospitalini Bukoko. Huyu mtoto akawa analia analia, mwisho wakaanza ukaguzi, wakamkagua, wakamwona hana njia ya haja kubwa. Ikabidi wanisukume kuja huku Nkinga, maana hapo hamna huduma hiyo. Wakabidi wanisukume kuja huku Nkinga, wakanipa rufaa wa kuja Nkinga. Huku Nkinga nilikuja wakanipokea vizuri. Ila nimekuja hapo hospitalini Nkinga nikasaidiwa, maana nilikuwa sina hela. Nilifanya sana kutafuta hela, tulifanya sana kutafuta hela, lakini tulikosa, hatukupata. Ikabidi hapa hospitalini Nkinga wajitokeze tu ili watusaidie, maana wanamsaidia mtoto. Wakafanya upasuaji wenyewe bila hata mia, wajaniomba hela hata mia. Wakanionea huruma, mtoto wangu akaanza kumhudumia mpaka sasa hivi mtoto anaendelea vizuri, na choo inatoka kwenye njia ya haja kubwa.
Nini unataka kuzungumza sasa? Unawaambia nini uongozi wa hospitali ya rufaa ya Nkinga kwa kusaidia?
Uongozi wa rufaa ya Nkinga kwa kunisaidia, nawapa shukrani tu kwa kunisaidia. Naambia asante tu kwa kunisaidia, maana nilikuwa sina nyenzo yoyote ya kumhudumia huyu mtoto.
Kwa jina naitwa Dr. John Mahona, daktari, niko katika idara ya upasuaji hospitali ya rufaa ya Nkinga, hospitali ambayo iko mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga. Kwa leo ningependa tuzungumzie matatizo ya watoto wanaozaliwa bila kuwa na njia ya haja kubwa. Watoto wanazaliwa na matatizo haya wapo wengi, na hapa kwetu tunawapata wengi tu, na wanapofika hapa wengine wanakuja kwa rufaa, wengine wanakuja wenyewe na wakifika tunawapokea na kuwapima. Tunapogundua matatizo yapo, basi tunawapa matibabu yanayostahili. Labda tuseme ni kitu gani basi tunapozungumzia kwamba hawana njia ya haja kubwa, maana yake wana kasoro ya maumbile kiasi kwamba mtoto anapokuwa tumboni, wakati wa viungo vyake vinapokuwa vinatengenezwa, basi kunatokea hitilafu ambayo inapelekea kwamba viungo vingine havikai sawa sawa. Haya ni matatizo ambayo ni ya kimaumbile na ambayo mara nyingi tumejaribu kutafuta sababu, inakuwa ni ngumu sana kujua ni kwa sababu gani. Hata watunzi wa vitabu waliotangulia miaka ya zamani sana hawajawahi kugundua hasa hasa nini kinasababisha watoto wanazaliwa bila kuwa na njia ya haja kubwa. Ni mambo mengi ambayo yanafikiriwa na yanadhaniwa kwamba yanaweza kuwa ni chanzo. Inawezekana ni hali ya genes, tunasema genetic. Genetic ni kwa Kiswahili chake nafikiri ni ngumu kidogo, lakini ni vile vinavyo vinasaba vinavyo toka kwa baba na mama ili mtoto atengenezwe wa kike au wa kiume. Na hii inaweza ikawa changamoto mojawapo ambayo inatokea. Wakati mwingine hatuwezi kujua vizuri sana kwamba inaweza ikawa ni nini, lakini wakati mwingine vitabu vinazungumza hali ya mazingira inaweza ikawa ni chanzo cha haya matatizo. Changamoto zingine tunaweza kusema kwa pengine umri wa mama mzazi anayemzaa huyu mtoto, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wagonjwa wengi ambao mimi nimewahi kuwapokea na kuwahudumia, utakuta mama zao wana umri mdogo, chini ya miaka 20 au kama ni 20 haizidi 22, 23. Unakuta wengi wako kwenye kundi la umri huo, na matatizo haya yanapotokea hayachagui kwamba atatokea mtoto wa kike au wa kiume kupata haya matatizo ya kutokuwa na njia ya haja kubwa. Wote wanapata, na dalili zinaweza zikatofautiana. Mtoto anapozaliwa na hana njia ya haja kubwa, Anaweza kuwa na kasoro ya maumbile mengine, kwamba njia ile pengine imeungana na, kama ni mtoto wa kike, njia ile imekuwa imeungana na viungo vya uzazi. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, atakapoanza kujisaidia haja kubwa, inakuwa inatokea ukeni. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo, na ukigundua na ukiangalia vizuri ukuta kwamba hana njia ya kutolea haja kubwa. Kwa hiyo choo kinakuwa ile njia imeungana na sehemu ya maumbile yake ya uzazi. Na kama ni mtoto wa kiume, wengine inaweza kuwa njia yake imeungana na sehemu ya kibofu cha mkojo, kwamba mtoto anapopata kukojoa inatoka na kile kinyesi cha awali cha watoto wachanga, lakini ukiangalia ukuta kwamba njia ya haja kubwa haipo. Na kundi jingine unaweza kukuta kwamba vitu vyote hivi hana, ni kwamba choo hakitokei ukeni wala hakitokei kwenye njia ya mkojo, lakini ukuta hawezi kupata choo siku za awali mwanzo wa maisha yake. Kwa hiyo atapelekea kukuta tumbo linaanza kujaa kwa sababu atanyonya, na mtoto akinyonya anatakiwa apate haja kubwa. Sasa asipopata haja kubwa, maana yake choo kitarundikana kwenye tumbo lake. Matokeo yake ni kwamba tumbo litavimba na anaweza kuwa anatapika vile vile. Kwa hiyo ndio kwa dalili za awali ambazo mtoto anaweza akawa nazo wakati amezaliwa hana njia ya haja kubwa. Kwa bahati nzuri hospitali yetu tunawatibu hawa watoto, na hata kwa hiyo nikiongea hapa tuna mtoto ambaye anaendelea kupata nafuu akiwa wodini. Nafikiri siku mbili tatu tutampa ruhusa aende nyumbani. Na yeye alizaliwa na matatizo hayo hayo na amefika hapa kwetu kwa wakati, tukamsaidia na sasa anaendelea kupona. Kwa hiyo kwa ufupi ni tatizo ambalo lipo, na kwa sababu hatujui chanzo chake ni nini kisababishi, tunaamini itaendelea kutokea, lakini inapotokea basi, kama ndugu mtazamaji unaona kwamba unapata taarifa hizi kwamba kuna mtoto amezaliwa huko vijijini au mahali popote akaonekana ana shida hiyo, basi aletwe haraka hospitali ya Nkinga, tutampa matibabu yanayostahili na ataendelea na maisha yake kama watoto wengine. Nafikiri nimegusia hapo mwanzo wakati nikizungumzia kwamba inatokea kwa watu gani. Kwa ufupi, watoto wote ambao, yani naweza kusema wote kwa ujumla ambao nimewahi kupitia mikononi mwangu, ni wanatoka kwenye familia ambazo maisha yake ni hali, ni zile familia zenye maisha ya kawaida ya chini. Kwa sijawahi kuona mtoto aliyekuja ambaye amezaliwa kwenye familia yenye uwezo wa juu kabisa, kwamba labda matajiri au ni mwalimu au ni muuguzi au ni injinia. Mimi kwa upande wangu naweza kusema sijawahi kuona. Sasa pengine tunazungumzia mambo ya social economic status, pengine inachangia kama tulivyosema kwamba hakuna kinachojulikana dhahiri kwamba nini kinachangia mtoto kuwa na kuzaliwa katika hali hiyo, lakini kwa ufupi ni kwamba pengine hiyo ni social economic status ni mojawapo ya changizo zinazosababisha mtoto kupata kuzaliwa hivyo.
Na kwa mzazi sasa, kwa maana mama mjamzito anapokuwa na mimba, anaweza kugundua vipi? Anaweza kugundua vipi changamoto kwa maana ya vipimo vipi vinavyoweza kugundua ili aweze ikiwezekana pengine kujipanga au kujua namna ya kuweza kutatua tatizo baada ya kuwa amejifungua?
Kwa bahati mbaya sana hapa nchini kwetu hatuwezi kumpima mama mjamzito kabla hajajifungua na kugundua tatizo lake. Kwanza kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, kina mama wengi wanapata ujauzito hata kliniki ya mimba hawaendi kwenda kupimwa. Kwa hiyo anaweza asijulikane, kwa hata kama na matatizo mengine ya kawaida yanaweza asijulikane. Hiyo ni mojawapo. Na ndio maana tunapenda kuhimiza kwamba mama yeyote mjamzito akijitambua kama ameshakuwa mjamzito, ni bora akaanza kwenda kliniki ya mimba mapema, kwa sababu kule kuna mambo mengi ambayo atashauriwa, atapimwa, atachunguzwa, na kama kuna matatizo alionayo au kuna changamoto ambayo inaonekana inaweza ikapelekea mtoto yule kuzaliwa au mama kuzaa mtoto mwenye matatizo, hata kama sio ya njia ya haja kubwa tu, lakini yako changamoto nyingi. Watoto wanazaliwa wengine midomo sungura, migongo wazi, na matatizo mengine mengi tu. Na mama anapoanza kliniki mapema Akianza kupata huduma anazopewa kule kliniki na ushauri kuhusu lishe, inaweza ikawa ni mojawapo ya njia nzuri ya kumsaidia huyu mama kuzaa mtoto aliye na afya njema. Lakini kwa kusema kwamba tutamgundua mtoto yule akiwa tumboni kwamba ana tatizo la njia ya haja kubwa, kwa upande wetu hapo Tanzania hilo swala hapo hatujafikia. Lakini in case kama katika nchi za wenzetu kule Ulaya, kwa sababu mama anapokuwa mjamzito, mimba ikishafika miezi 4 tu au wiki 18, anafanyiwa kipimo cha uchunguzi kuona je, mtoto aliyeko tumboni yuko sawa sawa au ana kasoro yoyote. Akishajulikana na kasoro fulani, basi anapangwa atazalia wapi na azalishwe kwa njia gani. Lakini kwa upande huo sisi hatujafikia. Ushauri ni kwamba ni vema tu mama akijisikia kwamba ameshakuwa mjamzito aanze kwenda kliniki ya mimba mapema, afanyiwe huduma zote zinazostahili na ushauri kutoka kliniki kwa kule kliniki.